Tukianza mkutano, yeye alikuwa pale anatuangalia. Amenyamaza, mtu wa kwanza ameuliza, mtu wa pili amejificha tu, amejificha, amekuja pole pole, anakuja kwa waste time sasa mwisho.
Hata tulipokuja nilimsalimia nikamwambia Mama Samia tumefika.
Akiuliza swali, alikuwa kweli. Alikuwa tu. Nini ilikuwa inamzuia asikuje? Nini ilikuwa inamzuia asikuje? Tatizo ndilo sasa, yeye anataka kuamini Biblia yake ndiyo ukweli, hizi zingine zote sio ukweli. Mpatie Ngugi, hebu nisomee 14:34 tafadhali.
Njoo msome.
14:34 nimwambie kwa heri mama. Kwa sababu anasoma Biblia na afuati, sasa unajua namsaidiaje sisi?
14 34.
Soma 14:34 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza.
Wacha nimalizane naye mara moja. Unajua nyinyi mnamhurumia sana. Hebu tuende. Wacha tumalize. Ni maandiko tu hapa bana. Oh, mama bana amekuwa pressure, amekuwa mtihani. Hebu msomee hiyo andiko ya Biblia yake tuone kama iko sawa sasa, kwa sababu yeye anasema Wakikuyu ndio wajuzi wa Biblia, ni kama Yesu alikuwa anaongea Kikuyu. Hii ni tafsiri, hii ni tafsiri ya Biblia. Yesu hakuwa anaongea Kikuyu. Yesu hakuwa anaongea Kikuyu. Kwa hivyo hii si lugha ya Yesu.
Ah.
Tuende sasa. Hii tafsiri inasemaje? Bro, sawa, mara moja, andiko moja.
Rafiki yangu usimuone hivyo, rafiki yangu huyu ataelewa tu.
Mimi baada ya hiyo andiko nakupatia please.
Inasema hivi
Nimesoma hii andiko ndo nikurudishie kitu hapo please tafadhali. Ngoja isomwe.
4 kamuhari ga 34 14 kamuhari ga 34 ibuku rĩa Wakorintho
Twende. Msomee kwa sababu anafanya makosa hapa saa hii. Soma.
ĩrauga atĩrĩrĩ, atumia rĩ,
Inasemaje? Mwanamke.
marĩ ciũngano-inĩ rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha rĩ, no mekiragĩre, yani maana yake wanyamaze, amu rĩ, gũtingĩheanwo rũtha maragie wega, no
Wacha ona hiyo. Ehe.
Maikarage marĩ a gwathwo.
Mbona
maikarage marĩ a gwathwo.
inachoma we, injili we inachoma. Inachoma hiyo. Unanijibu nini sasa? Umekatazwa kuongea, unanijibu nini? Unaambiwa usiongee, wewe unaniambia ngoja nikujibu. Twende.
Atumia makirage thĩinĩ wa kanitha.
Hebu tafsiri hiyo andiko.
Yani wanawake wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kuongea.
Wanawake what are you doing? Umeambiwa shut up. Keep quiet. Keep quiet.
Sasa ngoja kwanza atulie, apumue kidogo, umalizane na huyu kwanza.
Alafu sio umpe wazimio.
Huyu kwanza umalizane naye alafu utarudi.
Umeambiwa unyamaze.
Azimio. Mimi ni mwana Kenya.
Habari yako?
Mzuri ndugu.
Vipi hali bana? Pole, mimi ile maneno tu imetokea tokea. Mimi naitwa Kasim, nikumbushe jina.
Naitwa Douglas.
Douglas, karibu sana.
Asante.
Douglas, mimi nataka mimi kidogo. Mimi nataka mimi na wewe hebu tuanze conversation ambayo dialogue mpya. Achana na mama. Unaona hata vile naomba nyamaze na nyamazi.
Hapana.
Hebu sasa niambie wewe uko na swali gani kuhusu kifo cha Yesu kabla ya kufufuka? Sio naamini alifufuka. Mtu anaweza fufuka kabla ya kufa?
Swali yangu,
Na kuuliza mtu anaweza fufuka kabla ya kufa?
mtu anaweza kwanza mtu atakufa ndio afufuke.
Kufufuka kabla ya kukufa? Yesu alikufa?
Alikufa.
Aliuawa ama alikufa kifo kawaida?
Aliuawa kwa msalaba.
Aliuawa akiwa juu ama akiwa chini?
Juu ya msalaba alipigwa na mkuki kwa msalaba.
Kwa hivyo Yesu akiwa msalabani alikuwa tayari
Kitambo tolewe kwa msalaba, alikuwa tayari ameshakata roho.
alikata roho akiwa juu ama akiwa chini?
Alikuwa juu ya msalaba.
Mpe huyo 10:36 Matendo. Biblia inasema uongo.
10:36 mambo ni ya matendo.
Unafikiria tunajaribu?
Alafu hatubahatishi baba.
Twende. Nakwambia kumbe nguvu unaingilia fungu la 10 wewe.
Wewe.
Unafanya muhadhara wake moto.
Nimeacha.
10 Matendo 26.
Twende.
10:26.
36 baba.
10:36.
Tena hawa ni wale ambao walikuwa ni ma witness. Twende.
Neno
Wewe 39.
39, pole baba. Nimefika baba. Nasi tu mashahidi wa mambo yote.
Tulia kidogo, Douglas afungue kwake pia. Umefungua?
Aya, fungua Douglas.
Umefungua sio? Sikiza vizuri.
Endelea.
Wanasema nasi tu
Nasi mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
yaliyo na katika ambaye huyo Yesu ambaye ati nini? Walimuua
wakamtundika mtini.
Mpe. Kumbe aliuawa ndio akafanywa nini?
Unayo
Ongoja, sawa.
Na ngoja sienda mahali.
Asante. Nimesoma, nitasoma yangu pia.
Asa ndio nimekwambia ufungue kwanza. Mimi hata sina shida sana yako.
Nitasoma Kiingereza.
Hata akwambia hata najua the language of Obama ni muhimu sana.
Inasema hivi. Inasema hivi.
Sawa.
And we apostles are a witness of all he did throughout
Yes.
They put him to death by hanging him on the cross.
Okay, sit down now. Let us discuss and have a good discussion. The mic is yours. Give him the mic.
Asante.
Which one is correct? Is your Bible English one or this one Kiswahili one? Kwa sababu huyu mama pia amechanga. Kwa hivyo hiyo hawa Kiswahili wamekosea ama wako sawa?
Tukisoma version nyingine haitasoma kama hii.
Kwa hivyo Biblia inaandikwa na version tofauti tofauti kwa sababu si correct.
No, nowadays people are printing this Bible to mislead people.
Good. Kumbe Bible inaprintiwa to mislead wa?
No. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri.
Tulieni Waislamu tusipige makofi.
Bas, asante, asante.
Allahu Akbar. Kaa chini, kaa chini.
Asante, ongoja.
Tunaongea pole pole, kaa chini.
Wewe pia umesimama.
Aya, sasa moja, watu sote.
Sawa. Sawa.
Hebu tuende taratibu.
Twende.
Unajua watu wenye wameandika Biblia wameongozwa na Roho, si ndio?
Asante sana.
Wenye wameandika Biblia wameongozwa na nani?
Na Roho.
Mwenye kuongozwa na Roho anakosea.
Asante, acha nikujibu.
Sina kuuliza basi.
Acha nikujibu, sina kujibu.
Ani
So, shida ni translation.
Si wale wenye translate from kutoka kwa Wayahudi mpaka kwa Kiswahili.
Ukisoma
Si wanaongozwa.
Ukisoma kitabu cha original Bible NIV haitasoma kama hii.
NIV pia si original translation ya English, ni National International Version.
But
Haimaanishi bado hata ya Kikuyu bado ni translation. Watu waliandika kwa sababu hii si lugha ya Yesu.
hapana.
Yesu hakuwa anaongea Kikuyu, Kizungu, Kiswahili.
Sasa
Kwani nyinyi mko na Yesu wa Kikuyu?
yangu nimesoma.
Ni translation ya lugha yake.
Yangu nimesoma, nimejiandikia.
Ehe.
Yangu ni old Bible.
Imetranslatiwa ama ni lugha ya Yesu hiyo?
So, ndugu yangu, tuelewane.
Haya, sawa, twende pole pole.
Tusipingane Biblia.
Hiyo isikuwe mzito sana.
Sawa sawa, lakini ukubali Yesu hakuuawa akawekwa kwa msalaba.
Wacha
Yesu aliuawa kwa msalaba.
nilikuuliza swali ukanijibu vizuri.
Ndio.
Alikufa peke yake ama aliuawa?
Aliuawa.
Aliuawa, si ndio?
Ndio.
Uko na uhakika aliuawa?
Aliuawa. Niko na imani, nina hakika.
Nani ndio muuaji katika Biblia?
Muuaji walisema Wayahudi. Umesikia vile sema Yesu alikufa wapi?
Sikia.
Kwa msalaba.
Biblia haijasema ni Wayahudi, sikia. 8:40. Wewe.
8:40.
Don't try this.
Mambo ya Yohana.
Don't try this at home.
Don't try this at home. It is very risky.
8:44, twende.
8:40.
44.
8:44.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Yohana.
Naam.
Inasema nyinyi, nyinyi, nyinyi ni wa baba yenu Iblisi, na tazama tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Nyinyi. Nyinyi. Yesu anasema nyinyi ni nani? Kwa nini? Ndizo mpendazo naye. Kwa nini?
Yeye Iblisi.
Sikia, sikia. Mic ni yako.
Ai, tunatoroka.
Achukua call, nipige mimi narudi.
Oh, okay, sawa. Okay, sawa.
Oh, sawa sawa.
Amesema amepigiwa.
Ah, chukua huyu mwingine basi. Sikia swali yake.
Mpatie huyu kaka asilimu huyo huyo. Huyo alikuwa anasilimu.
Asante sana.
Ama kuna mtu ana swali?
Huyu ako na swali, huyu ako na swali, huyu.
Huyo alisema ana swali by the way. Kuna swali?
Eh, ana swali huyu.
Ama tusilimishe mara moja tumalizie. Lakini ujue ni hiari yako.
Nilikuwa na swali
Okay, sawa, uliza.
hapo kwa Yesu kufufuka. Ni kweli
Swali ni
alifufuka Yesu?
ndo, oh, okay, tuendelee na wewe pia itakuwa ni sawa. Kama alifufuka lazima afe, si ndio?
Kweli.
Aliyemuua ni nani?
Hiyo ni ilikuwa tu ni mapenzi ya Mungu itimie.
No problem. Mapenzi ya Mungu inatimizwa na waliomuua nani?
Yesu.
Kwa hivyo hao waliomuua Yesu walifanya kazi mzuri ya kutimiza mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo waliomuua Yesu pamoja na Yesu wote wataenda mbingu.
Lazima ingetimia hivyo ndio tujue.
Sasa ndio nakuuliza, inatimia? Mungu anafanya mpango wake na watu wabaya?
Lazima ingekuwa hivyo. Jua hatungejua hata kungekuwa na Yesu.
Kama ni lazima ingekuwa hivyo, wakati Yesu alipokuwa msalabani, kwa imani yako, alikuwa analia na kuhuzunika na kusema Eloi Eloi lama,
Kweli.
Mungu wangu Mungu wangu mbona?
Kweli.
Sasa anasemaje mbona umeniacha? Na alikuwa anajua ni mapenzi anakuja kufa.
Lazima ingetimia juu hatungemjua Yesu.
Si ndio inatimia, lakini akiwa analalamika.
Eh.
Kwa hivyo hakuwa anajua. Kidogo mkutano ni mmoja huko, wewe tusifungue mkutano mbili. Wewe ni mic yako tu bado. Inawezekana?
Endelea.
Haiwezekani kabisa. Uliza swali lako.
Sasa anaendelea.
Lakini venye ina uko
Hiyo ni kuenda unaweka hivyo, lakini kwa maandiko hakuna, kwa sababu maandiko inapingana.
Maandiko inapingana kabisa. Wacheni huko siasa polepole taratibu. Mkutano ni mmoja huku. Mtu asikasirike huko, nakwambia hii. Ndio wamama wamemaliza. Tuendelee huko ehe.
Hata kukireti sio.
Unasemaje kaka? Wachana waendelee huko kivyao. Unajua ni hivyo. Wacheni waendelee. Sawa, unasemaje?
Nimeridhika tu hivyo.
Umeridhika aje sasa?
Naenda nisome Bible vizuri.
Mwalimu aliyekuwa hapa baba alikuwa fundisha kwamba Yesu alikuwa na sujudu, si ndio? Na anayefanya ibada. Na ukakubali hiyo njia ya kufanya ibada kwa Yesu ni njia ya Waislamu. Kwa hivyo ina maana Yesu alikuwa ni nani? Yaani wacha nikwambie ukweli. Kuna kitu moja Wakristo wanaficha. Mimi lakini sitakuficha. Kaa hapa kwa hii kiti. Keti hapa kwa hiyo kiti. Hii ni siri moja kubwa sana nitakuvunjia. Na wachungaji hawapendi sana isikike, lakini mimi nitakwambia kwa sababu si unajua tu ukweli lazima usemwe.
Kweli.
Bwana Yesu ni mtume anayependwa sana na Waislamu. Kwanza alizaliwa bila baba, kweli si kweli?
Kweli.
Alizaliwa kimiujiza na mwanamke peke yake, kweli si kweli?
Kweli.
Huyu Yesu alikuwa anawahubiria wana wa Israeli, hakuwa na nyumba wala mali, kweli si kweli?
Kweli.
Weka kando haya yote. Bwana Yesu sisi tunafuata maenendo yake mpaka watoto wetu nyumbani tunawapatia jina ya Yesu. Unakuta mtoto anaitwa Isa, mwanamke anaitwa Mariam, tunapeana hizo jina. Katika Qur'ani Bwana Yesu amesifiwa sana zaidi hata ya mtume aliyepatiwa Qur'ani, majina yake yametajwa. Mwanamke peke yake aliyetajwa kwa Qur'ani ni mama yake Yesu kwa heshima yake. Turudi sasa katika wale ambao wanajifanya wanampenda Yesu sana, hata glasi ikianguka, oh Jesus, mtu oh Jesus. 7:21 Yesu anasema mimi siwatambui hao.
7 21.
Twende vitu. Sikia, hao watu nakwambia ni exaggeration tu, lakini hakuna kitu. Tuangalie hebu.
7:21.
Utakuta mtu amefunga macho.
Mathayo, Yohana baba.
Mathayo Hii nakwambia hii ndio ya kufunga, alafu hiyo simu imekuwa refu hapo jamaa.
7:21. Asante sana. Haya.
Huyo jamaa wangu hiyo simu yake imekuwa mrefu sana bwana.
Kabisa.
Twende.
7:21.
Yanga hii unaona andiko hautatafsiriwa hivi. Kwanza wachungaji wanaivuka. Wanasoma tu ya juu huko chini hawashuki.
Kabisa.
Twende.
Inasema 7:21.
Iseme. Soma.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Si kila mtu anasema Yesu nakupenda, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni nani? Si kila mtu ananiambia Bwana Bwana atafanya nini?
Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Si kila mtu analia oh Jesus, oh Jesus ataingia katika ufalme. Wengine ni waongo, si wa kweli.
Kabisa.
Twende.
Bali
Hao waongo ni kina nani sasa? Bali ni wale atake mapenzi
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Lazima usujudu, ufanye vitu ambavyo Mungu anapenda. Lazima ufunike nywele, lazima ukuwe mwanaume mwenye ustaarabu, lazima ukae mbali na pombe, lazima ukiwa mwanamke unyamaze, ufanye mapenzi ya Mungu. Maliza.
Wengi.
Sasa angalia, kuna watu wengi ambao wanajifanya wanampenda Yesu, watamkujia siku ya kiyama. Wamwambieje?
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Wataniambia, watamwambia Yesu siku ile, Bwana Yesu, The lame will walk, the blind will see in the name of Jesus.
Jesus.
Twende.
Na kwa jina lako kutoa pepo,
Pepo toka na kukemea katika jina
la Yesu.
Mnajua, mimi sitaki kuwataja, mnajua ni Waislamu ama mnajua tu vizuri hawa watu.
Wanajua ni kina nani.
Endelea.
Na kwa jina lako kufanya muujiza mengi,
Miujiza, ma miracles.
Miracles.
Sikiza andiko, Yesu atawaambia nini?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yaani watu waliokuwa wanatoa pepo kwa jina la Yesu, Yesu siku ya mwisho anawaambia wazi wazi bila kuwaficha nini?
Nitawaambia dhahiri, sikuwajui nyinyi kamwe.
Anawashangaa watu wametoka wapi?
Ondokeni kwangu, ondokeni kwangu Nyinyi
Tokeni hapa nyinyi, toka hapa. Ati unatoa pepo kwa jina langu? Hebu toka hapa wewe.
Nyinyi mtendao maovu.
Nyinyi Hii ni maovu. Yaani pepo tangu lini atoke kwa jina la Yesu wakati pepo mwenyewe aliwahi kumbeba Yesu mpaka mlima mrefu? Aliwahi kumbeba akampea lift. Sasa wananiambia jina yake tu inamtoa. Yesu atakushangaa. Mathayo.
Huyu kijana pia ana swali.
Haya.
Huyu amesimama pia.
Huyo anasimama.
Umenielewa sio? Huu kwanza unasemaje sasa?
Tosheka tu.
Umetosheka? Umeshiba?
Nimeshiba.
Sema bismi.
Sina pepo.
Yaani unatoka kwa pepo ndio tunakurudisha sasa, unakuwa binadamu wa kisawasawa.
Mpe huyu mwingine aliyesema mara moja alafu nirudi kwake. Habari yako kaka?
Salama sana.
Pole bana, usijali, ni hali ya mkutano. Unaona tu saa zingine pia mchungaji tunapitana, lakini elewa tu, si unaelewa eh?
Ni sawa, tumekuwa hapa siku 3.
Unaitwa nani?
Naitwa Bernard.
Bernard, karibu sana.
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Anasoma CFF.
CFF.
Hiyo huenda labda huijui, ni kanisa ya Roho.
Sawa sawa, tu inakaa brand new. Hata definition yake sijashika bado. Lakini tuende tu.
Sawa sawa. Sitataka turudi katika maandiko kusoma.
Haina neno.
Kwa sababu kile nitaongea ni kile tumekuwa tukisoma kwa hizo siku. Ya kwanza tumekuwa tukiuliza Yesu kama alikuwa Muislamu ama alikuwa nini yani? Okay.
Sawa, endelea sasa.
Mkasema Yesu alikuwa Muislamu ati kwa sababu alisujudu katika sinagogo. Yaani Qur'ani, Biblia imeandikwa hivyo.
Yeah.
Alisujudu. Okay. Yesu alipelekwa katika sinagogu na wazazi wake. Nataka tuone baadaye kwa nini Yesu hakuendelea katika sinagogu.
What? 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 What did I say?
Wacha tusome Mathayo.
Kaka.
Mathayo 21:12.
Kaka. Mimi nishakuhurumia hata. Kwa sababu niko na andiko Yesu anasema maisha yangu yote nafundishanga tu kwa msikiti. Maisha yangu yote.
Mathayo 21 ngapi?
Twende hiyo 21 yake.
12. 21:12.
Hii ni katika hekalu pale alipowatoa walipokuwa wanaenda kuuza. Nishashika hata najua anaenda wapi kabla.
Inasema Kitabu cha Mathayo 21:12.
Naam. Naam, ni hekalu.
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Akawakuta waliokuwa
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Akapindua
meza zao wabadili fedha na viti vyao.
na yaani Yesu Bora kaka umeondoka sasa. Usiondoke hivyo haraka sana, lakini tuendelee.
Waliokuwa wakiuza njiwa akawaambia, imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmefanya pango la wanyang'anyi.
Akawaambia Mpe mic. Mpe. Point. Hekalu hiyo.
Okay. Hekalu. Amewafukuza huko.
Ya kwamba
Kumaanisha Yesu ameenda hekalu sasa, sio sinagogo.
Hekalu na sinagogi ni kama kusema mkate na bread. Kuna tofauti ya mkate na bread?
Wacha turudi katika hiyo hiyo sinagogi.
Twende sasa. Sawa, twende. Hatuende tumalize leo.
Nisomee Mathayo 6:2.
Mambo ni ya Mathayo.
Msiwe kama wanafiki.
Usiwe kama wanafiki.
Wasema hata sisi tunawakatazanga kwa msikiti.
Hata tuna wanafiki wanakataliwa sana.
Hata sisi Aye, twende. Kuna watu pia katika sinagogi ya kujama wanakuja kutusumbua. Hata sisi tunao habari zao. Twende. Walimsumbua mpaka Yesu.
Mambo ni ya Mathayo 6:2.
Allah amewarera.
Basi wewe basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki
Hapo hiyo. Safi.
wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Hii tunakataza watu kufanya ibada kwa ajili ya watu wakutukuze ni makosa.
Ni sawa, nyinyi ndio mlitueleza hapa Waislamu sadaka zenu mnawapelekea maskini, na mkaeleza kwamba mnachukua hata lori mnajaza chakula mnapeleka katika maskini.
Exactly. Marufuku kupatia tajiri sadaka.
Sasa sisi hatupigi panda kueleza vile tunatoa sadaka, kwa sababu Yesu Kristo anafundisha kwamba huo ni unafiki.
Ni ukweli, hata sisi unaona kusema kwetu si kwa sababu ya kupiga panda, ni kwa sababu ya kuelezea watu wajifunze. Kwa mfano, sisi tunajua na uwezi tuficha, rais wetu saa hizi ni Mkristo na anatoa sadaka na kwa kanisa na inajulikana ni pesa ngapi. Hawezi sema tufanyangi, watu wanafanya, lakini si kwa ajili ya kujionyesha, kwa ajili ya kuwa mfano kwa wengine. Kaka, hawezi mtoa Yesu msikitini 18, 19 Yohana, maisha yake yote.
18, 19.
Twende vitu.
Alafu hekalu usisahau.
Ndio hiyo.
Hekalu usisahau eh.
Na hiyo pia inataja hekalu 19:18.
19.
Yohana.
18. Mambo ni ya Yohana. Inasema
Ehe.
19:18. Nayo baba inasema hivi.
Nini?
Si usome.
18, 19, 19.
Yohana.
Niko nayo Yohana.
Soma.
19
18.
Inasema 18 wakamsulubisha huko.
19:18.
Luka.
18 19.
18 19.
Yeah.
Asante. Inasema hivi. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
Yesu haulizwi na mtu wa kawaida. Huyu ni kuhani mkuu anamuuliza Yesu. Anamuuliza nini?
habari za wanafunzi wake
Anauliza, hebu niambie vipi habari za wanafunzi wako, your disciple, wanaendeleaje?
na habari za mafundisho yake.
Na niambie habari mafundisho yako inakuanga aje, unatoanga wapi pepo, unafanyanga nini, unafundishia wapi? Yesu anasemaje?
Yesu akamjibu,
Yesu bila wasiwasi anajibu, mimi na ulimwengu wa
mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, siku zote nalifundisha ndani ya masinagogi yao na hekaluni.
katika ya na mpe. Kumbe siku zote Yesu anafundisha wapi na wapi?
Imesema hekalu na sinagogi.
Na tunamaliza hekalu saa hizi, mpe huyo 11 1 1.
11 1.
Wewe hujui hekalu ni yetu bwana.
Mambo ni ya Ufunuo. Andika hiyo, hujawahi pata.
Unataka kutunyang'anya hekalu?
11:1. Mambo ni ya Ufunuo.
Na ndio mpaka leo Palestina wanapigwa kwa sababu ya hiyo hekalu. Mpaka leo Palestina wanaguzwa kwa sababu ya hiyo hekalu. Mimi nashangaa mbona hakuna kanisa mahali Yesu alizaliwa? Mbona hakuna kanisa Israel? Kwani Yesu wanafunzi hawakujenga hata kanisa moja kubwa kama vile Waislamu tuko na msikiti kubwa Saudi Arabia mahali mtume wetu ametoka? Yaani huko kwenu hata Yesu atambui Ukristo. Yaani makanisa kubwa zinatoka Amerika, ziko huko Europe, ziko England, ziko ai jamani, hamuoni mnachezewa kadabla.
Uingereza. Nikapewa manzi kama fimbo, na moja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Kama twende vitu. Akaniambia ufanye nini? Anaambiwa inuka ukalipime hekalu la Mungu, na ndani ya hekalu kuna ibada ya maana inafanyika na nini?
na madhabahu na huo na hao na hao
Safi. Na hao, angalia hapa, na hao, hebu msongee hivi kaka, na hao wanaofanya nini?
na hao wasujuduo humo.
Mpe.
Anayo.
Kumbe ndani ya hekalu ibada inayofanywa ni ya kufanyeje? Upo? Ah, uliza swali lingine. Mimi nakuelewa. Unajua mimi ni kijana, siwezi kubana sana. Mimi
Turudi katika swala la sadaka ambalo lilileta utata sana siku ya jana.
si unaona mimi nakuelewa. Mimi siwezi kuwa kama Kariuki. Unajua Kariuki hahurumii.
Hapa Wakristo kuna kitu nataka tuwafundishe kuhusu Biblia yetu hii tunayoisoma ya Ukristo, kwamba Mkristo anaposoma Biblia kuna kitu inaitwa ufunuo, na ufunuo unatoka kwa Roho Mtakatifu. Wacha tuende katika Mark 10:17.
Na ndo swali hapo kwa sababu time iko kwisha.
Marko.
Wapi sadaka ipewa wachungaji?
Yeah, 10. Hata
Alafu ikiwa ikiandika tu sadaka wapewe wachungaji, basi hata mimi naanza leo, mimi ndo naanza kukupatia saa hii.
Saa hii nakupatia kama mtu nakupatia.
Saa hii.
Siendi naye nakupatia.
Hapa
10. Marko hajafika 17.
Allah.
Ai. Sema 10 bana.
10:7.
10:17. Ukisema 17:10 hiyo hata hajawahi toka. Inasema kitabu ni cha Marko 10:17 inasema hata alipokuwa akitoka kwende njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, mwalimu mema, nifanye
Kuja kupita mbele.
Nifanye nini ili
nini nipate kurithi uzima wa milele?
uzima wa milele?
Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mema ila mmoja, ndiye Mungu.
Yesu mwenyewe alikuwa anajua yani.
Mpaka wapi? Mpaka wapi?
Endelea pale atakapomwambia uko na mali, huyo ni tajiri anauliza swali hii.
Oh.
Hii swali inauliza na tajiri anataka ehe.
Wazijua amri: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
Ehe. Kweli. Ehe. Safi.
Akamwambia, mwalimu, haya yote nimeyashika tangu Utotoni mwangu.
Mimi nafanya. Ehe.
Yesu akamkazia macho,
Akamwambia,
akamwenda,
akamwambia nenda.
akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, neno moja, moja tu,
Ehe. Moja hii ambayo inamfanya mtu asiingie mbinguni, sawa? Si ya mchungaji peke yake, kila mtu. Hii kitu.
moja tu.
Eh. Gani?
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote,
Nenda. Hata mchungaji anafaa afanye hivyo, aende auze alivyo na sio waumini peke yake.
vyote,
Yote auze, afanye nini?
uwapatie, uwapatie, uwapatie maskini.
Nani? Eh. Eh. Lakini sasa hii maskini ndio wanauza wanapelekea uchungaji. Sasa
Opposite
nyinyi mnapinga Biblia badala ya mfuate.
Hapo ndio nilikuwa
Asante sana Wakristo. Nakwambia.
nataka mjue muktadha ni kitu muhimu sana, kwa sababu hapa jamaa amemwendea Yesu akamuuliza nini, anataka kujua nini?
Ni muhimu ya. Anataka kujua nini afanye ili apate uzima, arithi uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Which mimi na wewe pia tunataka. Si ndio?
Sio, alitaka kujua kuhusu kumfuata Yesu.
Yeah, Yesu hana shida na hiyo. Anaambia unashika amri sawa, lakini hii mali yako toa yote upe maskini. Hakumwambia mletee.
Muktadha wa hapa ni kumfuata Yesu, lakini sio kupeleka sadaka. Ni wapi? Ni wapi?
Ala, ni wapi na Yesu ametaja? Kama angetaja ingekuwa si muktadha, lakini imetajwa uza pelekea masikini.
Hiyo ilikuwa condition ya Yesu kumjaribu.
Eh?
Okay.
Okay.
Kumpa condition ya ili unifuate, kwanza fanya hivi. Kwa sababu enda tuone sadaka mahali inafaa kupelekwa.
Si ndio ameshasema?
Enda Mathayo 8 verse 4.
Kwani hapo hajasema?
Enda sadaka. Hiyo ni sawa, ni sawa, lakini hapa condition ni jamaa alitaka kumfuata.
Ngoja. Labda hapo alisema. Si alitaka kumfuata, alitaka kurithi uzima. Uzima ambao mimi na wewe pia tunataka.
Kwa hivyo condition aliyopewa ni ya kwanza kupata uzima, sio hakutaka kujua sadaka anafaa kupeleka wapi.
Nikuulize kaka, wakati wewe unapelekea mchungaji sadaka huwa unatakanga nini kwa Mungu? Si unatafuta uzima? Ama unatoa sadaka bila thawabu? Unatoa sadaka kwa nini?
Hiyo haina thibitisho kwamba sadaka inafaa kupelekewa maskini. Enda Mathayo 8:4
Si hii hapa inasema wapelekee maskini, unasema haina.
inasema
Ehe.
uuze vitu vyote ulivyonayo uwagawie maskini, maskini.
Ehe, mali yako. Eh. Anasema hiyo si proof, tupilia mbali kama kesi ya Azimio.
Ai, wewe hatutupilii mbali. Hii si Azimio. Haya.
Mpe kaka asilimu huyo wa mwisho bwana.
Haya, mpe huyo.
Unasemaje kakangu? Time twende msikitini sasa hizi.
Hajatupatia mahali sadaka upelekee.
Mimi sija slimu.
Nimekataa.
Eh, na ndio nakuuliza sasa kwa sababu hii ndio chance. Kwa mwingine pia. Unajua ni free kwa Muislamu, hakuna 500 ya kadi, hakuna sasa tena maji ile ni baridi, hakuna kuwekwa kwa maji.
Hakuna ushuru hatuchukui.
Unatamka tu maneno. Niambie kaka, habari yako?
Mzuri sana.
Haya, wewe uko na swali kwanza, si ndio?
Nilikuwa na swali.
Ehe.
Swali yangu ilikuwa hii, kama vile Biblia kila Mkristo ana sio shida kuwa nayo.
Mm.
Nilikuwa nauliza kama mimi naweza pata Quran, sababu bado nimeipenda. Na nitasema kitu moja kuhusu Biblia. Mimi ni Mkristo na kuna kitu nimekuja kujua, kusema mimi napenda ukweli kabisa, na ndio inafanya nikae hapa hizo siku zote.
Mashaallah. Ehe. Asante sana. Ah, vizuri.
Kuna pasta alinipatia Biblia yake, na badala ya kunipatia nimpatie nimuongezee shilingi 500 anunue ingine. Alikuja kuniambia hiyo Biblia nilikupatia ina shida moja. Pale mwanzo ukisoma katika kitabu ya Mwanzo, ukisoma Biblia ya Kikuyu yenye sasa alinipatia ilikuwa inasema pale mwanzo Roho wa Mungu alikuwa ameniginia maji, kushikilia maji.
Ngoja brother. Usiondoke kaka eh? Eh.
Sasa yenye alinunua alikuwa kuja kuniambia ndio inasema ukweli. Sababu yake inasema pale mwanzo Roho wa Mungu alikuwa amekaa juu ya maji, na ndio nikakuwa na confusion kubwa sana.
Hebu acha niwasaidie. Mimi naomba niwasaidie kwa sababu naona Wakristo wote wanapitia shida mbili mbili Qur'an.
2 2 Qur'an inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Yaani kama unaweza nunua kitabu kidogo, kama unaweza nunua kitabu ambayo ni inasemekana ni ya Mwenyezi Mungu na upate ndani kuna era ama kuna kosa, hiyo kitabu unafaa uchome.
Kabisa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hana makosa.
Kabisa.
Ati kitabu hii hapa hivi ni ya Mungu na hii ni ya Mungu. Hii iko na question mark, iko na full stop. Unajua hapa hivi hapo umechezewa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanyi hizo era. Sikia Qur'ani, Kitabu ukifungua hii ni kitabu pekee duniani. Vitabu vyote, hata huyu hapa ameandika kitabu, anaitwa Hassan, kuna kitabu yake hapo wa gari. Ukifungua mwanzo hapo, anakuomba msamaha, anasema pole, ukipata makosa kwa hii kitabu, ujue mimi ni mwanadamu unaweza kosea, unipigie simu ama ufiche vitu kama hizo. Lakini Qur'ani ukiifungua hivi inakwambia dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Twende vitu.
Allahu Akbar. Inasema Allahu Akbar.
Safi.
Hiki hiki Ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Hiki ni nini? Na ni nini?
Na ni uongozi Kwa wamchao Mungu.
kwa kina nani? Wewe ukitaka kuongozwa lazima ufuate kitabu kisichokuwa na shaka. Ukiongozwa na kitabu ambayo iko na shaka, ujue unaenda kwingine.
Kabisa.
Na ujikaze sana upitie mlango ulio mwembamba, kwa sababu kuna mlango mpana ambao unabeba watu wengi na unaenda pabaya. Unaona Waislamu vile ni wachache sana sana, hata hapa hii area wanaitwaje hapa? Dagoretti.
Dagoretti.
Unaona hao wachache ndio unafaa uende na wao, kwa sababu wachache ndio watu ambao kwamba wanashika njia. Ukiona watu ni wengi, ujue wingi mara nyingi inaendanga upotofuni. 7:14 13 kitabu cha Mathayo.
7 13.
Yani hapo Na sasa ndio wakati wa ukombozi jamani.
Kabisa.
Mwenye anataka kumfuata Yesu na kumwamini manabii wote na kuamini Mtume Muhammad na kuamini Mungu mmoja, saa hizi tu ndio na wakati wako.
Wakati wako.
Twende vitu.
7 7:13.
7:13. Yesu alishatuambia tayari.
Ngoja babu.
Alafu naona hivi muda
Wacha niwashe spotlight. Spotlight. Anawasha spotlight.
Ah, bubu hiyo.
Unajua huyu ni babu.
Eltinde na
Jali.
Sawa, twende.
Ingieni kwa kupita mlango ulio mwembamba.
Yesu anatuambia tuingie kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Maana
Maana
mlango Ni mpana.
ni mpana. Kuna mlango ambayo njia Na kuna njia ambayo ni Inaenda upotovuni.
Na njia ni mpana. Iendayo upotovuni. Nao ni wengi waingiao mlango huo.
Mpe. Sasa unampea sifa. Yesu anakuambia ung'ang'ane upite kwenye mlango ulio
Ulio mdogo
na upite kwenye njia ambayo
ni hiyo nyembamba.
Kaka, mimi najua ni mkweli na unapenda ukweli. Duniani walio wengi kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani?
Wakristo ni wengi sana.
Kumbe njia yao ni mpa
Mimi nimesha mimi ni siku mbili tu nikubali.
Sasa ndugu yetu anataka kitabu cha Qur'ani.
Basi kazi ni ya
Apewe.
Iko sawa. Hassan, mpatie hiyo kitabu. Utapewa kitabu. Unapewa huyu hapa. Sawa?
Haya.
Mpe huyu mwingine sasa.
Sawa.
Haya, mpe kaka. Au huyu hapa, huyu hapa, hapo hivyo huyu. Huyu amesema ako sawa, ameridhika, ameshiba. Niambie kaka mara moja ili nione kabla nifunge mkutano.
Ni sawa, nilikuwa
Uko na andiko moja ambayo inasema sadaka wapewe wachungaji. Moja tu.
Niko nalo na ndilo liko katika Mathayo 8 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Haya. Ah, sawa, msome kwa sababu mimi najua Yesu alisema mmepata bure, mtoe bure. Lakini tuone
Mathayo ngapi ngapi? 8 ngapi?
Changamka maghrib bwana. Hao
Mambo ya Mathayo 8. Haya, mulika hapa baba. Wapi hiyo spotlight? Inasema 3 mpaka 4. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema Akamgusa akisema, nataka takasika, na mara ukoma wake ukatakasika.
nini?
Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako.
Ala, sinipe kitu. Ah, twende.
Ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa.
Allah.
Iwe shuhuda kwao.
Kumbe sadaka si ya wachungaji.
Manake Yesu alikuwa ni
Ni kama hebu hapo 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 usifunge hiyo Mathayo tu. 12
12.
10 17.
7. 12 7.
Mathayo. Mulika hapo baba.
Kwa hakika.
10 7.
Na shaka ujue. 10:7 lakini nadhani 12.
Hebu nimulikie hapo baba.
Sema ziko mbili.
7.
Ah, sawa, 10:7 twende.
10:7.
Yesu mwenyewe ambaye ni mwalimu wetu na sisi tunajifunza kwake. Je, alichukua sadaka? Je, alikubali watu wampelekee sadaka?
Na kata kunena kwenu hubirini.
Ehe. Huyo. Ala, mbona unaondoka huyo? Do do. Anajua point.
Inasema.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Nini? Nini? Safi.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure,
Sadaka yote. Sawa. Ehe. Ehe. Ninyi mmepewa bure, toeni bure.
toeni bure.
Hakuna haja ya kuwekea watu fungu la kumi, lazima must mtu atoe.
Msichukue dhahabu wala fedha
12:7 sasa hapo hapo.
Wala
Kaa chini brother, keti hapo kwa kiti.
wala mapesa
Mapesa weka 12:7.
12:7.
Hapo hapo 12:7.
Hapo hapo. Yaani alafu tungepata siku tupange hii mada ya sadaka.
Lakini
Wenye wanakula pesa ya haramu ni wachungaji kwa kula pesa ya waumini.
kabisa wanakula pesa ya waumini.
Mtu anatembea mguu alafu ameenda kupatia mtu ako na V8 500. Mtu alafu unaambiwa toa ndugu, toa dada, ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka mfukoni mwako.
Ndugu toa dada ulicho nacho
12:7.
Lakini kama mungelilijua maana yake maneno haya maneno haya, sitaki sadaka.
Lakini maneno hayo, si nataka nini? Ati nini?
Sitaki sadaka,
Angalia vizuri hivyo.
nataka rehema wala si sadaka.
Ehe, wala wala Na Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu.
Nataka rehema wala si sadaka. Kwangu.
Kama mwalimu achukui, sisi wanafunzi kwa nini tunachukua?
Ya nini tuchukue?
Mpe mic. Kama kwani tunauza injili?
Anayo.
Katika muktadha wa kwanza unaona Yesu alisema auze huyu mtu auze mali apelekee masikini.
Ape maskini. Si mchungaji.
Muktadha wa pili unasema sadaka apelekee kuhani. Inamaanisha
Haijasema hivyo.
Apelekee kuhani ali amwambie vile ambavyo Musa ameamrisha itolewe. Na Musa alikuwa anafundisha kama Yesu alivyofundisha. Yesu hakuja kupinga Musa, wote walikuwa wanafundisha sadaka ipelekewe maskini.
Ipewe maskini.
Tunashangaa nyinyi ambao mnatetea sadaka ipelekewe matajiri.
Je, hiyo ina maana kwamba okay, akienda kwa kuhani, kuhani ndiye maskini?
Amfunze.
Kuhani anamfunza kwa sababu kuhani ndiye anajua ni kina nani wanayopewa sadaka. Hata sisi Waislamu tukitaka kutoa zaka, unaenda kwa shekhe anakuambia zaka patie huyu, kuna maskini, kuna fukara, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amil. Hivyo wote unapatiwa. Wewe vipi wewe? Mpe huyo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
La ilaha illa anta tubu ilayk.
Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Utafuata maneno nyuma yangu kama tu hiyo kaka, ulikuwa Muislamu, si ndio? Lakini ni maneno mbili. Kwanza utakubali Mungu mmoja. Sa ya kwanza utakubali Mungu ni mmoja, alafu ya pili tunakubali manabii kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka manabii wengine wote. Tutasema kwa Kiarabu alafu tutafuata Kiswahili. Fanya hivi kidole. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yote,
bila kulazimishwa na mtu yeyote, ya kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu,
kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Hakuzaa wala hakuzaliwa, Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa haya maneno tumekuwa Muislamu, lakini nataka umrudishie kwa Kikuyu kidogo. Umeipata vizuri, sio ya Kiswahili? Ama acha akutafsiria Kikuyu kidogo alafu mpatie jina Sheikh Hassan. Sikia tafsiri.
Yani uga nĩndetĩkia na ngoro
Nĩndetĩkia na ngoro
na kuga na kanua
na kuga na kanua
gũtirĩ Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo
gũtirĩ Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo
o tiga Ngai ũmwe tu
o tiga Ngai ũmwe tu
etagwo Allah.
Etagwo Allah.
Si Allah, sema Allah.
Allah.
Ĩni. Uga nĩndetĩkia na ngoro na kuga na kanua Muhammad
Nĩndetĩkia na ngoro na kuga na kanua Muhammad
nĩ ndungata ya Ngai
nĩ ndungata ya Ngai
na Jesu
na Jesu
Mwana wa Mariamu.
Mwana wa Mariamu. Mwana Nĩ ndungata ya Ngai.
nĩ ndungata ya Ngai. Jesu ti Ngai.
Jesu ti Ngai.
Na ti mwana wa Ngai.
Na ti mwana wa Ngai.
Ngai andeithie.
Ngai andeithie.
Ngakua ndĩ mũithĩramu.
Ngakua ndĩ mũithĩramu.
Takbir. Rĩu nĩ rĩtwa tũrakũhe rĩtwa rĩa gĩithĩramu. Ũkwenda rĩtwa rĩrĩkũ rĩa gĩithĩramu?
Isa.
Isa. Mashallah. Ũyũ nake auga etwo Isa na nĩwe nĩ rĩtwa rĩa Jesu. Aya.